Umwambie Baba, tumekuja mbele zako leo, tumekuja kukuabudu leo. Haleluya! Tumekuja kushangilia kazi ya msalaba, ile kazi aliyoifanya msalabani, ili wewe na mimi tuwe vile tulivyo leo, ili wewe na mimi tukubaliwe tena. Neema yake inatembea hapa. Naona neema ikitembea tayari, uweza wake unatembea hapa jioni ya leo. Nataka umwambie kitu, fungua kinywa chako umwambie kitu. Tulikuja kumwabudu na kumsifu, tulikuja kuliinua jina lake leo. Haleluya! Oh Yesu, kwa ajabu. Haleluya! Mbona unanyamaza kimya? Unakosa kitu cha kumwambia? Nataka ufungue kinywa chako umwambie tuko hapa leo kwa ajili yako. Haleluya! Haya mahanderebosha leresoba rirando sheteribrosaya elibrosha telemando aya katelebrusha katenamo yandeboko shikeidele kasuvea. Ona kazi aliyoifanya msalabani. Yesu alikubali kuacha yote, alikubali kudharauliwa ili wewe na mimi tupate uzima, ili wewe na mimi tupate wokovu. Na ndiyo maana wiki hii tunakuja kushangilia ukuu wake, tunakuja kushangilia kazi ya msalaba. Haleluya! Oh Yesu, asante Baba. Haleluya, haleluya. Oh shalamanda lalabashaya. Oh, ona uzuri wake. Nani mwingine angekubali kuacha kila kitu ili akubali kuteseka kwa ajili yetu? Lakini Yesu pekee alikubali. Na tutataka wiki hii Mungu mwenyewe afanye kila anataka kufanya tunapokumbuka kazi aliyoifanya msalabani. Oh, haleluya. Sifa zikurudilie Jehova, sifa zikurudilie Bwana. Uko Mungu mkubwa, uko Mungu mwema. Oh, haleluya, haleluya. Uwepo wake uko hapa na neema yake itatusaidia ili kazi aliyoifanya msalabani isiwe tu historia, lakini iwe real kwa maisha ya mtu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nitataka wiki hii ujisikie huru katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii semene haiko semene ya kujionyesha, haiko semene ya kujifanya fanya, ni semene ya kujiachilia muwepo wa Bwana. Ni semene ya kuacha Mungu afanye kile kenye anataka kufanya. Sijue kama kuna mtu yuko tayari kupokea kitu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Tuna furaha kubwa tena kuwa hapa leo. Ni muda wa Bwana kwa kuwa tuliomba na Mungu mwenyewe akataka ya kuwa hii ndiyo wakati tuje tusalimu tena kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mara nikiwa hapa niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama hapa najisikia kabisa niko chini ya mafuta ya baba yetu, na tunajisikia kufurahi tena zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Nisaidie usalimie jirani yako, mwambie pastora kwa nini anakusalimia na anakuomba tubarikiwe pamoja wiki hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru tena Mungu kwa kibali. Kusimama kwa madhabahu sio jambo la mzaa, lakini kila mara tunasimama tunamwambia Mungu ujichukulie sifa zote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa pale Kinshasa linawasalimu nyinyi wote na linawapenda kila mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ametujalia neema kwa sasa si kanisa moja tu, lakini tumefungua pia extension ingine na inaendelea mzuri kwa neema ya Mungu. Si tunaweza shangilia Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mnavyoona, sikukuja mwenyewe. Nilikuja na mke wangu na muitaka ni mtoto wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi niliwaambiaka nikitafuta mke, nilisema nikipata mke amelelewa na huyu baba lazima awe mke mzuri. Na pamoja tumeeneza miaka 10, hatujawahi zozana, hatujawahi pata shida, tunafurahiana, tunapendana. Acha niseme tena asante kwa baba alielea huyu mama vizuri. Simunishangilie, mshangilie Yesu. Nitamwomba asimame tena Mama Aline, simama tu pepe mkutano mahali ulipo, mchakazi wa Bwana. Makofi ya mke wangu mimi sisikie mzuri. Kama unafurahi nisaidie ushangilie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mwenyewe kwa anatafuta oa asiende mbali, aende hapa kwa Yesu ni Jibu. Ambia célibataire mweko pembeni yako usiangalilie mbali, angalilia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli baba umemlea huyu mama na amenifalia sana na amefalia sana kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru baraza lote kwa hii neema tena na kibali, kwa upendo wanaendelea kutuonyesha kila mara tunapokuja hapa, na tunasikia kabisa ile upendo na ile umoja. Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi kubwa ambazo zinaendelea hapa kwa Yesu ni Jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa Kinshasa, tuko tunasikia mashapele ziko zinazalika sawa mchanga. Ni bitu ya kushukuru Mungu, ni miujiza. Nisaidie tena ushangilie Yesu kwa ile kazi tunasikia Mungu iko anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apewe sifa hii wiki. Haleluya. Basi bila kukawia, twende kwa maneno ya Bwana. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Nitahitaji wale wanaweza kutusaidia kusoma kusudi twende haraka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma pia ile ile Wakorinto wa kwanza, tunasoma sasa 15 mstari wa 55 mpaka mstari wa 57, na tutakuwa tukimalizia na Wakorinto wa kwanza 1:18. Wakorinto wa kwanza 1:18. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijui, asante mtumishi. 3 mpaka 4 na kisha 55 mpaka 57.
Ndio. Tunasoma katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Ni neno la Bwana. 55 mstari ule tunashuka mpaka 56, inasema hivi: Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Amen.
Amen. Namaliza na ile Wakorinto 1:18 vile nasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Nisaidie tushangilie tena maneno ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii Mungu ametujalia neema, tutakuwa tukizungumzia somo inayogusia mambo ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku Mungu atatusaidia tuwe labda na sutem ambayo tutaigusia kusudi tufikie lile lengo ambalo Mungu ametupatia kwa ajili ya wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Na sutem ya leo tutakuwa tukijibu swali ambayo nimejiuliza na ambayo unajiuliza, kwa nini ilimupasa Yesu kufa msalabani? Uliza jirani yako, kwa nini ilimupasa Yesu kufa msalabani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa dakika chache nitakuwa nikifundisha na Mungu atatujalia neema, dakika zingine tutaomba pamoja ili Mungu afanye kitu kwa maisha ya mtu. Haleluya. Kuna uwepo ninasikia hapa, kuna neema ninasikia, na ni lazima mtu asaidike jioni ya leo katika jina la Yesu. Aliyekuwa mgonjwa atatoka amepona kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amefungwa atatoka amefunguliwa, na jina la Bwana Yesu litasifiwa. Haleluya. Shabaha ya somo yetu hii wiki, kwa kuwa kuna kitu kama mwalimu ambacho ninakisikia Mungu anataka nitimize kwa wiki hii, na kama kwa neema ya Mungu, Mungu anaweza nisaidia tufanye ile safari na weye tufikie pale siku ya Mungu, naweza sema nimetimiza kazi ambayo Mungu amenipatia kwa wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya ile shabaha itakuwa kukuleta kujua shabaha ya Yesu kuja duniani ilikuwa nini. Kama unaandika unaweza andika. Na ya pili itakuwa kwa nini kifo cha msalaba, kwa nini haikukuwa kifo kingine lakini ilikuwa kifo cha msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shabaha ingine itakuwa kukusaidia ili tuone kwa rehema na neema ya Mungu kama tunaweza kupeleka kwa ile nafasi, utatembea ndani ya nguvu za ufufuko. Bwana Yesu asifiwe. Naona ukitembea ndani ya nguvu za ufufuko. Zile nguvu zilizomfufua Yesu kutoka wafu naona zikifanya kazi katika maisha yako, na kuanzia wiki hii hautaiona kwa wengine tu, lakini wewe utatembea ndani ya nguvu za ufufuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapofanya kitu, mpendwa, anakifanya akiwa na shabaha fulani. Na hii wiki tutatafuta ile shabaha na tutakuwa tukiomba Mungu. Unajua, unapotafuta ufunuo ama kuelewa kitu cha Mungu, ni lazima kufikia ile nafasi umulilie Bwana, umwambie kuone huruma, uelewe. Tangu tulipozaliwa tuliingia mwekodim, tukakomala, tukasikia hizi habari za msalaba, tukaambiwa kila Avril kuwa ni Pasaka, kila Desembre kuwa ni Noeli. Lakini swali ni kwamba je, tumeelewa kwa kweli nini ilifanyika kwa ile wakati na shabaha ya Mungu ya kufanya ile kitu ilikuwa nini? Kwa kuwa niko naona Mungu ananionyesha wakati utaelewa hizi nguvu za ufufuko wa Kristo, utakuwa dangereux kila mahali. Ukiingia shetani atatoka, ukisema wachawi watasikia, ukitangaza neno la Bwana utaona neema ya Bwana ikifanya kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, ile itakuwa yako hii wiki katika jina la Yesu. Niambilie watu watatu, ndakuwa dangereux hii wiki, hii semene. Hii semene ule mchawi mwenye alikuwa ananitesa, ule mlozi atasikia. Hii semene nguvu za msalaba, ile damu ya Yesu tunasikiaka itakuwa ikimiminika kama mvula hapa. Itamiminika munyumba zenu, itamiminika kwenye unafanyaka biashara, na ule mwenye alilapa utaendaka mbele. Hii semene atajua ya kuwa utaenda mbele katika jina la Yesu. Atajua kuwa Mungu unayemtumikia aliyefufua Yesu kutoka wafu ataachilia zile nguvu kwa maisha yako. Pokea ile neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea ile neema kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa juu tuelewe hii kipindi yenye tuko ndani ya Pasaka, nitataka turudie kwanza tena nyuma kidogo. Ni neno hatukusoma leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu akaumba ulimwengu, na Biblia inatuambia dunia yote ilikuwa imejaa giza, lakini Roho wa Bwana akaanza tembea juu ya maji yenye ilikuwa pale.
Nilikiaelewa mpendwa ya kuwa kwenye giza inaongezeka sana, Roho wa Mungu pia anaongezekaka. Si kusema nataka giza, lakini kusema anakuya maliza giza. Naona kimaliza giza kwa maisha yako, giza haitaendelea milele na milele mpendwa. Roho wa Bwana atatembea na atamaliza kila kazi ya giza kwa maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kutuambia hiyo mwanzo ya kuwa Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unifuate vizuri, kuna kitu Mungu alikuwa anataka kuambia. Mungu alikuwa anakaa mbinguni, anashughulika na mambo yake mbinguni. Kumbuka mbinguni Mungu ndio alisemaka mbingu ziwe. Ujiulize leo alikuwaka wapi seko anasema mbingu iwe? Njoo tu mwenye alijitengenezeaka kwa ataishi ava akuwe pale kwenye anaishi. Ni Mungu mwenye anakuwaka. Alisemaka mwanzo ikuwe na mwisho ikuwe, na ndio maana tunamuitaka Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni akaexerce ile neema yake ya uumbaji, lakini hakutosheka. Alijua mbinguni ametawala. Mbinguni hakuna opposition inaweza simama. Siku moja mtu mwaka zania anaweza fanya ile buwerewere ya kujiopoze na Mungu, ikaonekana tu kazambi kanakuwa muyeye. Nadhani tunajua kama shetani mbinguni hakufanyaga zambi, ilionekanaka tu muyeye. Donc haikufikiaka kiwango ya kufanyika. Mbingu zikanusa kuwa hapa roho haiko tena mzuri. Na ndio maana Biblia inasema Mungu anaangaliaka kwanza roho kabla angalie matendo. Na ndio maana maturite mambo ya Mungu ni wakati unaanza fonctionner, hapana tu kuvyotatenda, lakini pia kuvyenye utafikiria. Ukisema unampenda Mungu isikuwe tu matendo, lakini ianze kwanza mumoyo. Juu kyote tunaweza fanya kumapendo kenye hakiko muroho mbele ya Mungu ni bure tu. Batu ngapi banatumikia Mungu na macho, babaone kama banafanyaka, lakini roho yabo iko mbali na Mungu. Kumbi Mungu anataka tujiangalie kwanza ndani. Wakati atatuangalia na kutupima kwa mzani wa roho, aone ya kuwa shabaha ya kile tunataka fanya kwa kweli ni kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tu shetani ilionekana ya kuwa zambi, wivu, kiburi na talamuka muyeye, mbingu zikasema hatuwezi vumilia kitu kama hii, hatuwezi vumilia mtu kama na huu. Mara moja Mungu akaordone malaika, mumutoshi iki akiwezi bakia mu presence yangu. Kumbe zaidi unamkaribia Mungu, zaidi anaanza tengeneza roho yako, zaidi anaanza travailler ndani yako kusudi kile kilicho ndani kitaonekana pia nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Naangalia ka dada zengine, unamuona vile anavala, unajiuliza hii ni mavalio ya namna gani? Na kama Wakristo, cha kwanza tunaanzaka ni kumwambia dada vala mzuri. Lakini kwa ukweli shida yake haianzie huku nje. Shida yake inaanzia hapa ndani. Roho Bwana akiwa ndani atamwambia hii kuvala unavala sio ya Mkristo. Hii tabia unafanya, hii kazi unafanya sio ya Mkristo. Roho Bwana atakuonyesha nini njo njia ya Bwana. Nilisikia wengine wangali mudeba kukunywa kapombe haina shida. Biblia ilisema kunywa kidogo juu ya estoma yako. Uliza mwenzako unagonjwa estoma. Na wengine hawana estoma na wanakunywa kale kapombe, wanajiitia zile maestoma, lakini wanageuza maandiko, na ukweli ni kwamba wanatumika na akili, hawatumiki na roho. Kama una roho wa Bwana utajua ya kuwa ile chupa ya pombe haiko ya Mkristo, haiko ya mtu mwatakamata meza ya Bwana hapa dimanche, haiko ya mtu mwatasimama kwa hii madhabahu, haiko ya mtu mwenye atamwimbia Mungu, haiko ya mtu mwenye atamtumikia Mungu, haiko kudebatre zambi njoo itatusaidia twende mbingu. Kenye Mungu anakatala na siye lazima tunakikatala. Tushangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu akaona kuwa mbingu lazima itakati. Sasa alifukuza shetani kudunia. Biblia inatuambia shetani alishuka na kisirani ya ajabu, akaharibisha kila kitu yenye ilikuwa kudunia mwa ile bisirani. Mungu akasema siyamalizia hapa. Alikuwa na mpango mwingine kabla meme atupe shetani hapa kudunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajikala sasa, akasema mimi natawala mbinguni, lakini lazima nikuwe na mtu mwenye atatawala pia kudunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe shetani kwenye alikimbilia akazania aliponyoka, kumbe njoo anaingia sasa muhatari ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njoo kiangalia msura ya pili ya Mwanzo, anaanza kuongea hii mambo ya uumbaji. Kumbe Mungu mwenye tunamwabudu ni Mungu moja, anaitwa Mungu Baba, lakini tunajua alijifunua pia kama Mungu Mwana na akajifunua pia kama Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile tunaitaka Trinite. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Trinite. Haleluya. Sasa Mwanzo, katika ile muda ya kuumba, Mungu iko anajimanifeste sawa mwenye ana uwezo ya kuumba, mwenye ana uwezo ya kuanzisha, mwenye ana uwezo ya kucreate. Sijue ke kinakosa maisha yako, Mungu atakicreate leo katika jina la Yesu. Oh, mie sione Bwana mwenye ananifaa hapa, Mungu atamutengeneza hapa. Sione bibi mwananifaa, Mungu iko ameziri ya kumucreate juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu Baba ni yule anaachiliaka nguvu za uumbaji. Ke kinakosa maisha yako hata kiumbike leo katika jina la Yesu. Nasema kiumbike katika jina la Yesu. Nasema kiumbike katika jina la Yesu. Kenye kinakosa mundoa yako, acha Mungu akiumbe leo. Ke kinakosa maisha yako, acha Mungu akianze leo. Pokea ile neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Shaba ilikuwa mwanadamu aende atawale duniani. Lakini unakumbuka vile shetani aliingia katika bustani akadanganya mwanadamu na mwanadamu akamkosea Mungu. Pale ndio vyote vilianziaka pale. Juu kama tujue kwa vilianziaka ni vigumu tuelewe kenye kitaendelea kule mbele. Na ndio maana leo tuko na introduce tukianzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati Adamu na Eva walifanya zambi, Mungu akalaani dunia na kizazi chote kilizalika apres Adamu kikakuwa kizazi ambacho kina zambi automatiquement. Kumbe sasa apres Adamu mtu hakukuwa mfanya zambi tu alifanya zambi, alikuwa mfanya zambi tu alizaliwa mu zambi. Na Daudi anatukonfirme ile katika kitabu cha Zaburi, anasema katika zambi nilizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio pale unakumbuka Yesu anakutana na Nikodemo. Nikodemo anamwambia mimi naombaka, mimi natoaka sadaka, mimi nafanyaka hivi vyote, mimi natumikiaka Mungu, masheria zote mimi naziheshimiaka, lakini kaonekana ya kuwa hajazaliwa ya mara pili. Na kumbi hata ufanye mema ya namna gani, kama wokovu bado haijaingia, Yesu hajakuandika katika kitabu cha uzima. Yesu hajakujua hata kidogo. Kumbi kaomba sasa azaliwe mara ya pili, na pale njo atoke mwa ile laana ya zambi, ile origine, ile zambi ya kwanza iachane na weye. Njo Mungu akukonsidere mtoto wake, akukonsidere moya ya batu yake, na njo kazi Mungu kwa anafanya ili atusaidie siku moja twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia wengine wanasema niko Mkristo juu nilizaliwaka Mkristo. Hakunaga kitu kama ile. Wewe ulizaliwa Mkristo namna gani? Babangu ni Mkristo, mamangu ni Mkristo, alors automatiquement na mie niko Mkristo. Hapa wokovu haikuwake hereditaire. Wokovu kila mtu anaipokea mfaso yake. Baba alipokea yake, mama alipokea yake, lazima pia upokee yako.
Nasema lazima upokee yako. Nasema lazima upokee yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akasema nini? Zambi za baba sitakuwa naziandikia tena batoto. Kutuonyesha ya kuwa kila mmoja lazima aamue sasa kama atatembea na Mungu ama kama hatatembea na Mungu, kama ataokoka ama kama hataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Adamu alifanya dhambi, vizazi yote kazaliwa iko na dhambi, lakini dini zilizalika kudunia. Batu walianza funza watu mambo ya Mungu, haiko vile. Dini ya Kiyudea si ilikuwa pale, ya Kiyahudi. Yesu si alikuwa yako, alikuwa nasikia anaingia mtemple, lakini wale watu mtemple walikuwa wanaokoka? Hawakuwa wanaokoka. Na ndio maana wengine walimfukuza, wengine walimpiganisha. Juu ya nini? Shida yenye Mungu iko nayo na mwanadamu haikukuwa shida ya temple. Shida yenye Mungu iko nayo na mwanadamu ni shida ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako dhambi. Haleluya. Kumbi dhambi kwanza ni ile originaire, ile yenye hujajua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama unafanyaga mazuri, unasaidia kama maskini, unafanyaga vya mzuri vyote, kama huyamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ungali considere mtu wa dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile ya pili, umeshampokea Yesu, lakini unaendelea kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu, we pia hauko kumustari. Na ndio maana sisi tunaamini mtu anaweza poteza wokovu. Kama ulipokea wokovu, haukushika wokovu, unaweza poteza wokovu. Najua kuna walimu wako natembea kule nje wanasema, oh, ukishaokoka hata wewe ndio ishi mzambi za namna gani, uko tu bien na Mungu. Hiyo injili haiko injili ya kweli. Paulo aliambia nini kanisa la Wagalatia? Nani mwenye alibaloga? Saa mulishaingia mkweli, munaanza jikuta tena mumabaya. Angekuwa naamini vile vitu vyenye wengine bako wanahubiri, hangebambia kitu. Angebambia mulishaokoka, muendelee na kunywa mapombe, muendelee na zini, muendelee na fanya vitu yenu, mbinguni mtaenda tu. Mpendwa, kama uko mwa ile kategori, si tunaenda mbingu, jua uko naenda jehanamu. Lakini Mungu anakupatia neema na wewe uingie kati ya wale ambao wameamua kweli kweli kuokoka, kutembea na Mungu, kufuata ukweli ili waitwe wana wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unakumbuka saa yenyewe Mungu alianza onea mwanadamu huruma, akasema hawa watu nabo ndawafanya nini? Nilibapa bustani bakaipoteza. Si akaona huruma akatuma nani? Musa. Wakati alituma Musa, Mungu alijua kama sheria iko nguvu. Akamwambia Musa, andika 10 commandements. Usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Uwaambie. Na mwanavunja moyo anazivunja zote. Bakashindwa. Na Musa ye peke mwenye alipata hiyo commandement bilimshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile commandement nasema usiabudu Mungu mwingine. Musa anaenda omba kidogo, asista wake Haruni anarudia, anakutana batu walishaanza abudu tena sana, bikabashinda. Kumbe sheria hainge muokoa mtu. Ndio ni lazima tukwambie uvale mzuri, lakini lazima zaidi tukwambie okoka. Ukishaokoka hata kukumbusha kisi utavala, utajua vile utavala, utajua vile utatembea. Wokovu ya kweli kiingia, unajua uliokoka. Kuko mwangali mconfusion, siko siri kama niliokoka. Eske mimi nakuwa Mkristo ama sikuwake Mkristo? Kama ungali na ile swali rafiki yangu, itabidi uokoke, labda hujaokoka. Maisha ya mwenye anaokoka inakuwaka tofauti na ya mwenye hayaokoka. Kuna vitu vyenye mwenye ameokoka hatafanya na Roho wa Mungu amwache na amani. Akifanya ile kosa, Roho wa Mungu atamwambia rudi utubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ikashindwa kufanya kazi. Kumbi kabidi sasa Mungu mwenyewe ashuke.
Mungu mwenyewe aache mbingu, aache kila kitu ili akuje kuokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Mungu ni mwenye haki. Na kama Mungu ni mwenye haki, lazima Mungu ashatie zambi kwenye iko. Na Biblia inatuambia Warumi 6:23, kila mwenye atafanya zambi atafanya nini? Le salaire du péché c'est la mort. Najua wengi wanajiuliza, pastor, mbona mie niko nafanya zambi na ningali mzima, niko napumua, mimi si yakufa. Mpendwa, unaweza kuwa unatembea hivi na ulishakaenda. Mbingu hazikujue. Kumbi kisitushitule juu tungana pumua kimwili, kituogopeshe zaidi kama kiroho tungali napumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima ya kweli haiko hii ya hii mwili. Uzima ya kweli ni uzima ya roho yako. Na ndio kazi yenyewe Yesu alikuja kufanya, alamushe roho yako, akupatie uzima, utembee ndani ya uzima na utembee ndani ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ikabidi Mungu mwenyewe aje akufe juu ya msalaba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Biblia inasema alitupenda kabla sisi tumupende. Au ya mjua, au ya msikiaka, lakini Yesu anakupenda. Na nikuulize, kama alikupenda na hauyamjua, nani mwalikuambia ulishamjua ya kuwa anakuchukia? Hapana, hawezi kukuchukia. Anakupenda vile ulivyo. Hata una kitu kumfuko, upendo ya Mungu iko nayo kwako iko sawa sawa na yenye iko nayo kwa mwingine. Bitu ya dunia isikuintimide. Tunapendwa na baba yetu. Nasema tunapendwa na baba yetu. Nasema tunapendwa na baba yetu, na tukimuomba anatusikia, tukimulilia anatujibu. Tushangilie Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akaacha yote, akakubali azaliwe kama kiumbaji kyake, kusudi akuje sasa kumubadilisha ule mwenye aliumba. Na njo kwenye madini zingine watuelewake. Mungu aiye mwaliumba kila kitu, anaweza geuka kile kialiumba juu akibadilishi. Ukileta ile deba mbele ya musulman na kuambia haiwezekani. Na ndio maana bakwake nakubali kama Yesu ni Mungu. Mais tunajua njo mystère ya Ukristo, njo utamu yayo ile ya kuwa mwenye aliumba akakubali ageuke kiumbe kusudi abadilishe kiumbe. Kumbi zambi yenye ilianza mumwili ilibidi ikuwe shatie mumwili, tuishinde mumwili kusudi wokovu ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alizaliwa kama mwanadamu, akakomala kama mwanadamu, akajaribiwa vile unajaribiwaka. Usiniambie jaribu zangu ni za kabambi pastor, ndio maana niko naanguka. Yesu naye alijaribiwaka. Ulisikia kwenye alianguka? Yesu naye alipitaka munjala. Yesu naye alipitaka mushida. Ilibidi aishi saa weye. Juu kesho saa tunafika mbele ya kiti cha hukumu, usikie mwambia Yesu ulitupatiaka vya nguvu, atakutilia foto yake. Bile bile ulipitamu na mimi nilipitamu na nikashinda, wewe hukushinda juu ya nini? Na cha kushangaza, siku yake ya ubatizo, ule ule roho mwenye alishukia Yesu ndio roho mwenye alikushukiaka. Hakuna kidogo yenye iliingiaka muwe, yote roho wa Bwana mwenye alishukiaka Yesu iko ndani yako. Nasema iko ndani yako. Na kama alisaidia Yesu kushinda, atakusaidia kushinda. Nasema atakusaidia kushinda. Nasema atakusaidia kushinda. Haleluya! Ikabidi zambi kuwe shatie. Ikabidi kukuwe mwatakufu. Juu sheria nasema atakayefanya dhambi lazima akufe. Shia ndio tulifanya dhambi. Shia ndio tulikuwa na stahili kukufa. Lakini Yesu juu ya upendo yake, Yesu juu ya consideration, Yesu juu alitaka wewe uishi, Akakamata zambi zako zote. Nasema akakamata zambi zako zote. Nasema akakamata zambi zako zote. Nasema akakamata zambi zako zote. Ah, sio kama unanisikia. Alikamata zambi zako zote. Alikamata zambi zako zote. Alikuachia zambi ngapi? Alikamata zingapi? Wakati gani? Sasa alikuwa kumsalaba, akazikamata zote. Kisha akakamata utakatifu yake akakupatia. Salimia watu watatu waambie wewe ni mtakatifu. Paulo akasema nini? Salimia watakatifu wa Efeso. Salimia watakatifu wa Korinto. Nisaidie, salimia mtakatifu wa Yesu ni Jibu. Haleluya! Salimia mweko nyuma yako, mwambie mtakatifu wa Yesu ni Jibu. Na wewe juko mtakatifu, ile maisha huwezi ishi tena, haiko ya watakatifu. Wewe ni mtakatifu, tu es le saint de Dieu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso akawaambia nini? Vile nyinyi mnakuwa watakatifu, haya mambo yasisemeke tena ndani yenu: ulozi, uzinzi, uzinifu, ukahaba, sijue mauaji, sijue madivorce, sijue manini. Akasema isisemeke tena ndani yenu, kwa kuwa nyinyi ni wanani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi ni mtakatifu wa Bwana. Je suis le saint de Dieu. Amen. Mtumishi, mimi ni mtakatifu wa Bwana. Kuna vitu vingine havitapita pembeni yangu, hapana. Haviko vya watakatifu. Nasema haviko vya watakatifu. Dada, haviko vya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akachukua zambi zetu zote. Kumbuka mazambi zenye ulikuwa nazo. Una tunasabuaka mbio. Ze tunajua na za tujue. Kumbuka wewe peke pale. Yesu akakamata kila kitu. Na Biblia inasema nini? Alishaka kufa. Sasa kama alishaka kamata yote, jua ni tumurudishe tena kumsalaba? Jua nini turudie tena mzambi? Na Biblia tena endelea kuniambia magonjwa yetu yote pia aliikamata. Kwa kupigwa kwake tulipata nini? Nasema kwa kupigwa kwake tulipata nini? Sema sasa magonjwa yenye kwa mwili yangu sai, nakwambia toka katika jina la Yesu. Mwingine anasema mimi sikuwa lalamika bia. Hauna haja kulalamika bia. Sema tu pole pole na autorite, na Yesu yuko anasikia, na Yesu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema niko na nguvu za Mungu. Sema niko na uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbi libidi Yesu yepeki akufe kumsalaba kusudi ile zambi ya kwanza amalizane nayo. Na Yesu amemalizana nayo. Nasema amemalizana nayo. Nasema amemalizana nayo. Kumbi wakati yenye tunampokea Yesu anatupatia utakatifu yake, ni nguvu sasa ya kuanza shinda hizi zingine majaribu zote. Na akasema hakuna jaribu ya taruhusu ikuye kuweye kama hayaona muweye muko nguvu ya kuishinda. Ambia tena ule jirani uko na nguvu ya kushinda ile jaribu. Nguvu ziko muweye. Mchawi akikuya, Mungu anajua nguvu ziko muweye. Akijua huna nguvu ya kumshinda, atatuma malaika amstopie asifike kwako. Kama alikanyaga kwako, uko na nguvu za kumshinda. Kama alieseye, uko na nguvu za kumshinda. Nasema uko na nguvu za kumshinda. Nasema uko na nguvu za kumshinda. Tulisema hii semene tutawafanya mkuwe dangereux. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu hii semene tutaomba maombi zingine za dangereux, lakini mbele tuziombe, wewe jua kwanza kama uko dangereux. Sema niko dangereux. Sema niko dangereux. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutaenda tukimalizia kusudi tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ama Mungu Mwana alikuya kufungua aspect ya Mungu yenye inaonyesha kuwa ana nguvu juu ya kifo. Mungu Baba alifunua kuwa na nguvu ya uumbaji.
Mungu Mwana akafunua kuwa ana nguvu juu ya kifo. Mpango ya Mungu ni kwamba uishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilibidi kwanza problemu ya kifo itengenezwe. Kumbe Yesu ifale akufe, azikwe, afufuliwe na anyakuliwe. Na weye siku moja utanyakuliwa. Nasema utanyakuliwa. Nasema tutanyakuliwa. Na wengine wakitutangulia kabla kunyakuliwa ifike, Biblia inaniambia nini? Ile siku ya mwisho waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza, na sisi tulio hai tutawakutana hewani. Kumbe ndugu zetu ambao wameenda katika Kristo hatutalia tena, tutashukuru jina la Bwana tukingojea siku moja tutakutanana na wao. Ambia mwenzako roho yako ipone jioni ya leo. Kama ndugu alikuacha, usiogope, utamuona tena. Nisaidie ushangilie Yesu. Nisaidie ushangilie Yesu. Nisaidie ushangilie Yesu. Haleluya! Kumbe ilibidi Yesu akufe juu tu comprendre que zambi ko sérieux. Kama unafikiriaka zambi haiuwake, wendo ulize Yesu tafadhali. Salibeba zambi zote za dunia, akalia nini? Eloi, Eloi, lama, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona? Kama aliacha Yesu juu Yesu alibeba zambi za dunia, akaonekana nuare mbele ya Baba, Baba akamgeuzia mgongo. Nini na kufikiria wewe hata kugeuzia hayo? Huko waspesiale kushinda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angechagulaka njia nyingine ya kuleta wokovu, lakini akaonyesha no vile zambi iko inafaa kifo ikue. Na mimi nakuhakikishia kifo itakuwa kama zambi haitoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi Yesu akufe juu avunje kazi za shetani. Na vile nasema hiyo siku tatu aliposhuka kaburini akanyang'anya nani funguo? Shetani. Ilikuwa kifunguo ya nini? Ya kifo na mauti. Iko mikono ya nani sai? Nauliza, iko mikono ya nani sai? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mathayo 28 mstari wa 18 Yesu anatukumbusha ya kuwa mamlaka yote amepewa wapi na wapi? Duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Luka 10:19 anatuambia nini? Nimewapea ninyi mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Ambia mwenzako umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga na nge, ya kukanyaga na nguvu ngapi za shetani? Nguvu tatu, nguvu nne, nguvu zote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Naona ukizikanyaga leo katika jina la Yesu. Nasema naona ukizikanyaga katika jina la Yesu. Naona tusimame, tusimame tuzikanyage kwanza kidogo. Naona leo tazikanyaga katika jina la Yesu. Kumbe Yesu ilibidi akufe ili wewe upate wokovu, ili mimi nipate wokovu, ili tupewe mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh, Mungu apewe sifa sana. Vile unajua wewe ndio nani, ni wakati sasa unaweza omba. Haiko maombi ya boga boga, hapana, ni maombi ya kuamurisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, utaamurisha ile shida itoke, ile magumu itoke, ile nyoke na kusumbua itoke, ule shetani na kupiganisha atoke, ile shida uko nayo itoke katika jina la Yesu. Alisema chochote mtaomba katika jina langu nitafanya nini? Nitawapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza piga makofi sasa, uanze kwanza kushukuru Mungu. Anza kumshukuru kwa neno ametupatia jioni ya leo, kwa imani ametuumbia jioni ya leo. Anza kushukuru Mungu, anza kushukuru Mungu. Uanze kwanza mshukuru kwa kazi ya msalaba. Umwambie Baba, tunashukuru kwa kazi ya msalaba. Haleluya. Tunashukuru kwa nguvu za ufufuko. Zile nguvu zinapotembea wafungwa wanafunguliwa katika jina la Yesu.
Mashene zenye zilikuwa nafunga maisha yako zinabomoka, zinakatika katika jina la Yesu. Nitataka upandishe sauti yako, pandisha sauti, piga mikono, pandisha sauti, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba sasa.
Jina lako liinuliwe Baba, upewe sifa.
Hey!
Baba, tunakushukuru Baba yetu, nakushukuru Baba, nakushukuru kwa wokovu ambao Baba, nakushukuru kwa kutufanya wana, nakushukuru kwa kutuokoa Baba.
Anza kumulilia Bwana, anza kumwambia jioni ya leo nguvu za ufufuko wa Kristo. Akasema zile nguvu ambazo zilifufua Yesu zikiwa ndani yako zitafufua mwili wako, zitatoa magonjwa, zitatoa pepo wachafu.
Sisi ambao tulikuwa tunafungwa na kifo, kifo hakina nguvu tena kwa ajili yetu Baba.
Anza kuomba. Hey, haleluya. Hey, basheta ramando shetelebo ekebalebo koshikata emandosh ketelibros elalamaka telebosha.
Hatuogope kitu chochote Baba. Haleluya. Tunamwamini Mungu ambaye asiye Baba wa mbinguni, Baba unayetawala mioyo yetu, Baba unayetutetea.
Oh yes. Mama mamoko shikata legede bakotesha katalaba.
Tunakushukuru Baba yetu, nakushukuru msaada wetu, nakushukuru Bwana wa kanisa, nakushukuru kiongozi.
Paza sauti yako. Kila kilichofunga maisha yako leo kinaondoka kwa jina la Yesu.
Jina lako lipewe sifa Baba, jina lako liabudiwe.
Kinaondoka jioni ya leo.
Sante kwa wokovu ambao ulitupatia.
Kinaondoka jioni ya leo.
Sante kwa wokovu, sante kwa wokovu, sante kwa wokovu.
Kinaondoka jioni ya leo. Kinaondoka jioni ya leo. Yekabaragadelebo remandeka talabo ikabokabokabo yakatalabosa isakamandelebos ramandeka tebaha.
Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru Baba. Pewe sifa Mungu, pewe sifa Bwana wa kanisa, pewe sifa msaada wetu. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe Baba.
Tunaposherekea Pasaka hii, haleluya, kila kilichokufunga kinakuachilia leo, kinakuachilia leo, kinakuachilia leo.
Baba, sante kwa wokovu, sante kwa kutufanya wana, sante kwa kututafuta sisi ambao hatungestahili.
Hey!
Tumefanyika wana kwa neema yake.
Yalabasha yelelebashata ikamandosh ketelebro ramandele kasiba isebakoboshete romandala boshi kabo.
Hatuko watumwa wala watumishi, bali ni wana, ni warithi pamoja na wewe Baba. Utusaidie, tuongozwe na Roho wako. Roho wako atusaidie, Roho wako atutetee Baba Yesu.
Haleluya.
Saidie kutembea pamoja na wewe, tuongozwe na Roho wako Baba.
Yabarabos iramandelebosha ilelelelelesha.
Roho wako aniongoze kanisa, ututie nguvu Baba, tushinde hali ya ulimwengu, utusaidie kushinda kila hali ya ulimwengu Baba, utusaidie vile ulishinda ulimwengu na sisi tutashinda Baba.
Omba, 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 omba. Hey! Raboshigadea lilelelelesha mandelelelesha. Anza kuomba. Oh, mkono wa Bwana, neema ya Bwana.
Utusaidie kushinda hali ya ulimwengu Mungu, naiombea mioyo yetu Mungu, itiwe nguvu na wewe, ututie nguvu Baba.
Oh, omba, omba. Yes. Mungu akuguse, Mungu akuguse, Mungu akuguse,
Baba ututie nguvu Baba, utusaidie kutembea pamoja na wewe Baba.
Mungu akuguse, Mungu akuguse, Mungu akuguse.
Naiombea mioyo yetu Baba, mioyo yetu itiwe nguvu na wewe, upigane vita vyetu.
Yes. Omba, omba, omba.
Sante kwa ushindi ambao ulitupa.
Watumishi, tuombee watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, sisi ni washindi. Baba wa mbingu, Baba wa rehema, mwenye mamlaka, Mungu ambaye asiyeshindwa, Mungu ambaye ni msaada maisha ya baba yetu.
Hey! Hey! Mungu akuguse. Chochote kilifunga maisha yako kiondoke leo, kiondoke kwa jina la Yesu.
Hatuna mwingine Baba. Nani awezaye kutusaidia? Nani awezaye kutupigania?
Pewa sifa.
Sisi bali
Tunaamini Mungu aliye hai, damu yako inafanya kazi mahali hapa. Kwa damu yako Mungu aliye hai, tunatembea kinyume ya mipango ya nguvu za giza. Kwa damu yako Mungu aliye hai, tunaenda kupokea nguvu za kushinda ulimwengu wa giza. Tunaangusha milima, tunavuka mabonde, tunaangusha milima, tunavuka mabonde, tunaangusha milima, tunavuka mabonde, tunaangusha milima, tunavuka mabonde kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto! Achilia damu,
Nanyunyiza mahali hapa, naokolewa,
Pamoja na wewe Baba,
achilia damu, achilia damu.
tumeokolewa, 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 tumeokolewa kwa damu ya Yesu.
Pokea moto, pokea moto, moto wa Bwana, moto, moto wa Bwana.
Ee Mungu uliye hai, wewe ni Bwana wa Bwana. Ee Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai.
Hey! Shala
Tunakukimbilia, tunakutegemea, tunakutumainia. Damu yako Bwana imefanya kazi. Damu yako Bwana haikupita bure. Damu yako Bwana inaleta uzima.
shalebo,
Damu yako Bwana inaleta uzima. Damu yako Bwana inaleta uzima.
moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto, moto.
Damu yako Bwana inaleta uzima. Damu yako Bwana inaleta uzima.
Yes,
Hey, ya, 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 ya. Hey, ya, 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 ya. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai.
fire in the name of Jesus. Shalom, shuleles,
Tunaadhimisha nguvu zako Mungu uliye hai. Tunaadhimisha nguvu zako Mungu uliye hai. Tunaadhimisha nguvu zako Mungu uliye hai.
achilia,
Msalaba, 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 msalaba wako Yesu uliye hai.
chero, rosha, rushebaya, moto,
Umebeba dhambi zetu ili kwamba tufanyike wana, ili kwamba tufanyike wana. Uweza yote, Mungu mwaminifu.
damu ya mwana kondoo, kwa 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 damu ya mwana kondoo. Hey, ya, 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 ya. Navuka upande, naenda upande, napanda upande, napanda milima, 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 napanda milima. Yesu, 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 Yesu. Utuokoe Bwana, okoa watu wako, okoa kanisa lako, okoa wateule wako, okoa watoto wako, okoa watoto wako, watu wako utembee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za madhabahu, nguvu za msalaba, nguvu za msalaba. Yesu Kristo unayeenea, nanyunyiza damu yako, nanyunyiza vipawa vyako, nanyunyiza Yesu Kristo ile taji ulionyeshwa ili kwamba tuokolewe.
Mwenye mamlaka, mwenye mamlaka,
Bwana, Bwana, Bwana,
Mungu,
ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Hey, ya, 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 ya. Watu mahali hapa, gusa, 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 ondolewa sasa. Mungu aliye hai, tunakuita, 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 watu waokolewe, tunakuita watu wafunguliwe, tunakuita watu wageuke. Ya, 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 ya. Majira ya magharibi, watu waokolewe, watu waokolewe, watu waokolewe, watu waokolewe, watu waokolewe, watu waokolewe, watu waokolewe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Mungu ambaye ni tunakutegemea,
Hey! Nani kama wewe Bwana? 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 Wewe ndiye Mungu wa pekee. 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 Bwana wa Bwana, ijulikane leo, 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 ijulikane leo ya kwamba umeokoa, ya kwamba umetenda. Ayayayaya, ayayayaya, gusaye, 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 gusaye.
Haleluya,
Yesu,
Kwa jina la Yesu.
haleluya, haleluya, haleluya,
Amen.
wewe ni mwema Bwana.
Haleluya.
Tunaenda kumalizia.
haleluya,
Haleluya.
Kama ulikuja mgonjwa hapa, kuja hapa mbele haraka haraka haraka.
Haleluya. Sifa kwako.
Tunaombea wagonjwa na
haleluya.
Haleluya.
tunamaliza maombi ya leo, tunaendelea kesho.
Haleluya.
Wagonjwa wakuja haraka na watumishi wa Mungu tunasaidiana.
Sifa kwako Mungu wa mbingu, sifa kwako Yesu. Na uwezo Mungu na nguvu Baba. Haleluya, haleluya.
Ile kitu yenye iko na kuderange mtumbu yako inatoka katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Sifa kwako Mungu uliye hai.
Inatoka katika jina la Yesu.
Sifa kwako Mungu wa uwezo.
Nasema inatoka katika jina la Yesu.
Sifa kwako Baba mwaminifu.
Baba unayeokoa, Baba
Sifa kwako tegemeo letu.
Oh.
unayeponya, Baba unayetunza Jehova.
Uko Mungu unaona, uko Mungu unasikia.
Sifa kwako Yesu.
Haleluya, haleluya.
Tunaenda kuwaombea na Mungu atawaponya.
Sifa kwako Mungu wa mbingu juu. Haleluya, haleluya.
Alikufa ili tupate kupona.
Asante Yesu, asante Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Wengine amewajaza roho wa Bwana na hajamaliza, anaendelea kugusa, anaendelea kufanya kazi, anaendelea kugusa kule nyuma, anaendelea kugusa.
Sifa kwako Mungu uliye hai. Sifa kwako Yesu Kristo. Sifa kwako mfalme wa wafalme. Sifa kwako mwamba ulio imara.
Haleluya!
Sifa kwako Yesu.
Baba, wagonjwa hawa tunawaleta mbele zako.
Haleluya.
Tunaomba katika jina la Yesu, kila magonjwa yenye iko mwili yako sahi,
Asante Bwana mwaminifu. Haleluya. Asante Mungu naye, asante Mungu utambuaye uwezo wako Mungu, mamlaka Mungu usiyeshindwa,
Yesu alikufa akafufuka na leo anaketi kuume kwa Baba, kuume mahali nguvu za Baba ziko.
naye na Mungu utambuaye.
Tunaachilia uponyaji leo kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Tunaamakia hii magonjwa itoke
Baba unayeweza yote,
Uwezo wako Mungu mkuu,
kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo aliye hai.
mamlaka na mfalme uliye hai.
Pona katika jina la Yesu.
Hey!
Uwezo wako Mungu
Pona katika jina
Watu
usiyeshindwa.
la Yesu.
wafunguliwe Bwana.
Pona
Tembea hapa Mungu uliye
Watu
katika jina la Yesu.
hai, gusa kila magonjwa,
wafunguliwe Bwana. Watu wafunguliwe Bwana. Watu wafunguliwe Bwana.
Pona katika jina la Yesu.
Mungu kila shida iliyo ndani ya mioyo wana wako, wape muda
Ewe pepo mchafu, ewe vifungo, ewe God
Bwana uko hapa.
Shalala, shalala.
Hawa wanateswa, wanahangaika, fanya ishara na mjiza.
Uko mganga wa
Vunja, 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 vunja.
Tunalaani kila nguvu za
Hallelujah.
Vunja, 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 vunja.
Wewe enea Jehova,
kwa jina
Vunja, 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 vunja.
gusa wana wako Mungu hai, gusa mili yao Bwana, wabariki, warudishie uhai Mungu mkamilifu.
Vunja, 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 vunja. Wewe ni Mungu uliye hai.
Fedhesha shetani na mamlaka
Wewe ni Mungu uliye hai.
Amen.
yake Yesu. Amen.
Tunatangaza kwa jina la Yesu.